Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyia nini majirani waliokuwa wanamfanyia ubaya?
Alifanya subira tu na kusema, ninyi Abdu Manafu, ninyi ni majirani wa namna gani?
Kitu gani kingine alichofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka?
Walikuwa wanamtukana sana akipita sokoni. Siku moja walimtupia utumbo wa ngamia waliomchinja siku akiwa anasujudu katika Kabatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishindwa kujiinua mpaka alikuja binti yake Hazrati Fatima akautoa na kumsafisha.
Taja majina ya masahaba wa kiume ambao asili yao ni Afrika.
Hazrati Bilal ibn Rabah. 2, Hazrati Usama bin Zaidi. 3, Hazrati Saadi al-Aswadi. 4, Hazrati Ammar bin Yasir. 5, Hazrati Mija bin Sali. 5, Hazrati Abu Zar Ghafari. 6, Hazrati Aiman bin Ubaid radhiallahu anhu.
Eleza kuhusu Hazrat Umm Aiman.
Alikuwa mjakazi wa Bi Amina. Mama yake Mtume Bi Amina alifariki akiwa njiani wanarudi Maka. Muhammad alirudi na Ummi Aiman.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumebahatika kupata kambi hili. Tuko katika tawi la Budala Bujiga ambapo wamekusanyika wanafunzi kutoka wilaya mbalimbali kama Bariadi, Meatu na Itilima. Namuomba ajitambulishe huyu binti ili nikamuulize maswali.
Kwa majina anaitwa Husna Zubeir, natokea katika tawi la Mwandu Kisesa.
Karibu sana. Watu wa kabila la Abdul Munaf ambao walikuwa majirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa wanatupa takataka zao nyumbani kwa Mtume na baadhi ya wakati katika chakula alichokuwa akipika Bi Khadija.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyia nini majirani waliokuwa wanamfanyia ubaya?
Alifanya subira tu na kusema, ninyi Abdu Manafu, ninyi ni majirani wa namna gani?
Kitu gani kingine alichofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka?
Walikuwa wanamtukana sana akipita sokoni. Siku moja walimtupia utumbo wa ngamia waliomchinja siku akiwa anasujudu katika Kabatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishindwa kujiinua mpaka alikuja binti yake Hazrati Fatima akautoa na kumsafisha.
Wakuu wa Maka walipoona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazuiliki, walikuja kwa mzee Abu Talib ili amzuie Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aache habari hizo. Badala yake tutampa atakachopenda, ufalme wa Uarabu au msichana mrembo anayemtaka na kadhalika. Mtume alipofikishwa ujumbe huo alisemaje?
Alijibu kwamba hata kama waniwekee jua katika mkono wangu wa kulia na waniwekee mwezi katika mkono wangu wa kushoto, ili niache nilichoagizwa, haki ya Mungu sitoacha mpaka nitimize kazi hii au nife.
Mashaallah. Abu Lahab ni nani?
Ni mmoja wa baba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyempinga sana.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa sana na makafiri na masahaba wengi waliuawa. Sababu yake ilikuwa nini?
Sawa na fundisho la Allah, Mtume aliwazuia kuabudu masanamu na wamwabudu Mwenyezi Mungu pekee, waache maovu na dhuluma.
Je, makafiri walikuwa wanapata faida gani juu ya masanamu?
Walikuwa wanatengeneza masanamu kwa kutumia miti au mawe na kuyauza kwa thamani kubwa kama wanavyofanya mabaniani siku hizi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia njia gani katika kufanya mahubiri?
Alitembea nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa na sokoni hadi shambani, anahubiria watu kutenda mema na kukataza maovu.
Makafiri walipomuona upendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Mwenyezi Mungu walisemaje?
Ashikha Muhammadan Labahu.
Toa tafsiri ya ashika Muhammadan rabbahu.
Muhammad ana mahaba ya juu kwa Mungu wake.
Baada ya kufariki Bi Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alioa mke wa pili akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka 50.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa Waarabu tu au kwa watu wote?
Yeye mwenyewe alitumwa kwa watu wote duniani, naye Mungu alimwambia aseme kwamba mimi ni mjumbe kwa Mungu kwenu ninyi nyote.
Je, mitume wote waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitumwa kwa dunia nzima?
La, hawakutumwa kwa dunia nzima, bali kila mtume alitumwa kwa kabila lake tu, kama Nabii Isa Yesu alitumwa kwa Waisraeli peke yao.
Kwa hiyo Nabii Isa Yesu Kristo hakutumwa kwa Waafrika. Umeelewa? Bani Israel alikuja mwanamama mmoja hivi, katika Biblia inasema alikuja ili amuokoe. Yesu alisema mimi sikutumwa kwenu bwana, toka hapo. Kama kwa mfano mtume wenu aliyekuja aliwasomesheni seba ni Mungu. Akaja Mkuria anasema mimi nataka niingie katika dini yenu. Anasema mimi sihusiki na wewe, nenda tu ukatafute huko kwa maisha yako. Yesu alikuwa hivyo hivyo. Taja jina la mke wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Sauda radhiallahu anha
Bi Sauda alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani?
alikuwa na umri wa miaka 50.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake wangapi?
Alioa wanawake 12, 10 wakiwa wazee.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na wake wangapi kwa wakati mmoja?
Wanawake 9.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake zaidi ya wanne?
Yeye mwenyewe aliruhusiwa na Allah kuoa wanawake zaidi ya wanne
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake wengi?
ili kujenga udugu na makabila yaliyokuwa yanapigana, kuwafanya kuwa walimu kwa wanawake waaminio.
Au wasomeshana wengine pia. Taja maandiko ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne.
Sura Al-Ahzab aya 51 hadi 52.
Taja baadhi ya majina ya wakeze wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Khadija, Hazrati Sauda, Hazrati Aisha, Hazrati Zainabu binti Khuzaima, Hazrati Maimuna, Hazrati Umm Salama, Hazrati Maria Kibitia radhiallahu anha.
Mashaallah. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake wengi kwa matamanio yake?
Hapana, ujana wake wote aliishi na mwanamke mmoja ambaye ni Hazrati Khadija. Alipofariki alioa mjane ili watoto wake waendelee kuhudumiwa. Kisha alimtokea baadhi ya mambo ambayo yalimlazimu aoe wanawake wengi.
Ummul Mu'minin maana yake nini?
Mama wao waaminio.
Ummul Mu'minin, mama wa waaminio ni wakina nani?
Wakeze wa Mtume ni mama zetu waaminio.
Taja jina la baba yake Hazrat Aisha.
Hazrati Abubakar radhiallahu anhu,
Kwa nini Mtume alimuoa Hazrat Aisha?
kwa kuwa yeye alikuwa na kumbukumbu nzuri na mwepesi wa kuhifadhi vitu.
Nani miongoni mwa wanawake aliyesimulia hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu
Hazrati Aisha radhiallahu anha
alaihi wasallam? Hazrat Aisha alisimulia hadithi ngapi?
alisimulia hadithi 2210.
Ummul Masakin, mama wa wanyonge, anaitwa nani?
Hazrati Zainabu binti Khuzaima radhiallahu anha.
Taja jina la mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemuoa mwishoni.
Hazrati Maimuna radhiallahu anha.
Taja jina la mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeishi muda mrefu.
Hazrati Ummi Salma radhiallahu anha.
Hazrat Khadija radhiallahu ta'ala anha na masahaba wengine walizikwa wapi?
Katika makaburi yanayoitwa Jannatul Mualla,
Nini maana ya Jannatul Mualla?
pepo iliyo juu,
Jannatul Mualla iko wapi?
katika mji wa Maka.
Taja jina la makaburi ambapo mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Hazrat Uthman radhiallahu anhu na masahaba wengine walizikwa.
Jannatul Baqi,
Nini maana ya Jannatul Baqi?
bustani ya peponi,
Jannatul Baqi iko wapi?
katika mji wa Madina.
Taja majina ya watoto wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Kasim, Hazrati Abdara, Hazrati Ibrahimu,
Taja majina ya watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Zainabu, Hazrati Ruqayya, Hazrati Kulsum, Hazrati Fatima radhiallahu anha,
Taja jina la mama yake Hazrat Ibrahim bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Maria Kibtia radhiallahu anha,
Kijana yupi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki mwishoni?
Hazrati Ibrahim radhiallahu anhu.
Taja hadithi inayoeleza juu ya kuendelea kwa utume.
Lau ashara kana sidika nabia.
Toa tafsiri ya hadithi lau asha lakana siddiqan nabiyya.
Lau kama yeye, yaani mwanaye Mtume Ibrahimu angeishi angekuwa nabii mkweli.
Hadithi lau asha lakana siddiqan nabiyya imeandikwa wapi?
Musnad ya Ahmad bin Hanbali, hadithi namba 12383.
Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa na mke yupi?
Hazrati Khadija ndiye aliyewazaa wana wote kasoro Ibrahimu.
Watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliishi muda gani?
Watoto wote wa kiume walifariki utotoni na wa kike waliolewa na kuishi.
Hazrat Zainab radhiallahu anha ambaye ni binti wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na nani?
Aliolewa na Hazrati As bin Rabi.
Hazrat As bin Rabi alikuwa nani?
Alikuwa mtoto wa dada yake Bi Hazrati Khadija.
Hazrat Ruqayya radhiallahu anha na Ummi Kulsum radhiallahu anha waliolewa na nani?
Ilipangwa wafungishwe ndoa na wana wawili wa Abu Lahabu. Hawakufungishwa ndoa rasmi mtume alipotangaza utume. Abu Lahabu alitengua ndoa yao. Baadaye hao waliolewa na Hazrati Usman bin Affan radhiallahu anhu, mmoja baada ya mwingine akifariki mmojawapo.
Taja majina ya wanaye Abu Lahab waliotarajia kuwaoa mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume wake.
Utba na Utaiba.
Hazrat Fatuma radhiallahu anha aliolewa na nani?
Hazrati Ali radhiallahu anhu.
Eleza tabia na hulka za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tabia na hulka zake ni sawa na fundisho la Qur'ani 100 kwa 100.
Taja jina la mwanamke wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Khadija radhiallahu anha.
Taja jina la mwanaume wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Abubakar radhiallahu anhu.
Taja jina la mtoto wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Ali bin Abu Talib radhiallahu anhu.
Hazrat Ali radhiallahu anhu alikuwa na miaka mingapi aliposilimu?
Miaka 10 tu.
Taja jina la mtumwa wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Zaidi bin Harisa radhiallahu anhu.
Mtume alimchagua nani kuwa mwanaye miongoni mwa wahudumu wake?
Hazrati Zaidi bin Harisa radhiallahu anhu.
Mtume alimuozesha Hazrat Zaid bin Haris kwa nani?
Kwa binamu yake Hazrati Zainabu.
Taja jina la mfalme wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Asma Najashi mfalme wa Uhabeshi.
Mwajemi maana yake nini?
Mwajemi ni mtu asiye na asili ya Uarabu ni Mwajemi.
Taja jina la Mwajemi wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Salman Farisi
Hazrat Salman Farisi radhiallahu anhu alitokea wapi?
nchini Iran.
Ni hadithi gani imetajwa kwamba Masihi Maud na Imam Mahdi alitokana na ukoo wa Kiajemi?
Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka mkono wake juu ya bega la Salman Farisi akasema, lau kanalima mualakani bisulaya lana lahum rajulun haulai.
Toa tafsiri ya lau kana al-imanu muallakan bithuraya lana lahu rajulun min haulai.
Lau kama imamu ingetungikwa kwenye kilimia, mtu katika hawa ataileta.
Kilimia ni nini?
Kilimia ni fungu la nyota maarufu linaloonekana kwa macho.
Miongoni mwa Warumi nani aliyetangulia kusilimu?
Hazrati Suhaibu wa Rumi radhiallahu anhu.
Maswahaba na sahabia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wangapi walikuwa Waafrika?
7 wanaume, mmoja mwanamke.
Taja majina ya masahaba wa kiume ambao asili yao ni Afrika.
Hazrati Bilal ibn Rabah. 2 Hazrati Usama bin Zaidi. 3 Hazrati Saad al-Aswadi. 4 Hazrati Ammar bin Yasir. 5 Hazrati Mija bin Sali. 5 Hazrati Abu Zar Ghafari. 6 Hazrati Aiman bin Ubaid radhiallahu anhu.
Taja majina ya masahaba wanawake ambao asili yao Afrika.
Hazrati Ummi Aiman radhiallahu anha
Eleza kuhusu Hazrat Umm Aiman.
alikuwa mjakazi wa Bi Amina. Mama yake Mtume Bi Amina alifariki akiwa njiani wanarudi Maka. Muhammad alirudi na Ummi Aiman.
Taja majina ya baadhi ya wafalme walioandikiwa barua za mahubiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asma Najashi mfalume wa Uhabeshi, Hirakal mfalume wa Warumi,
Khusru Parvez.
Shusru Parvez mfalume wa Uajemi, Makokasi mfalume wa Misri.
Soma ubaiti wowote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ana nabiyu la kazibu anabnu Abdul Muttalib.
Toa tafsiri ya ana nabiyyu la kadhib ana abdu Abdul Muttalib.
Mimi ni nabii, huu sio uongo, mimi ni mwanaye Abdul Muttalib.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki mwaka gani?
Alifariki tarehe 26 Mei 632 AD,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri gani?
miaka 63.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Alifariki katika kijiji cha Madina na huko alizikwa katika chumba cha Bi Aisha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi baada ya utume?
Miaka 23.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtukufu na alikuwa hana dhambi?
Naam, alikuwa mtukufu kabisa na alikuwa hana dhambi hata kidogo.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amani ya Mungu iwe juu yake ndiye nabii wa mwisho?
Naam, ndiye nabii wa mwisho, maana hata kujua nabii wa sheria mpya mpaka siku ya Kiyama.
Khatamun nabiyyin maana yake nini?
Maana yake ni mihuri ya mitume.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hasbi